26 imepokea mapendekezo kutoka kwa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA, tume ya uwiano wa kitaifa NCIC, muungano wa maendeleo ya wanawake miongoni mwa washikadau wengine. Mamlaka ya IPOA imependekeza kuongezewa mamlaka zaidi kusaidia katika juhudi za kudhibiti ukatili wa polisi. Mwanahabari wetu Stanley Lugaria na tathmini ya mapendekezo hayo.
We went to the street.
Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA wamependekeza kuongezewa kwa madaraka yao ili kuwawezesha kukabiliana na tetesi za ukatili wa polisi pamoja na kuidhinishwa kwa mgao wa maafisa ili kuboresha hadhi na viwango vya maisha vya polisi.
Government Affirmative Action Fund can be enhanced and entrenched in the Constitution. It can probably fund the rollout and support the polycare centers within the police stations.
Ingawaje mamlaka ilikuwa na wakati mgumu kufichua hatua walizochukua kuzuia ukatili huo wa polisi, kufuatia maelezo kinzani baina ya Opiyo Wandayi wa Azimio na halmashauri hiyo ya IPOA kuhusu idadi ya dhuluma za polisi kwa wananchi, akiripoti jumla ya visa vya mauaji 73 kinyume na IPOA iliyoripoti visa 57 vya mauaji wakati wa maandamano.
Or confirm. But from your end, because you are financed by taxpayers to do exactly that, how many lives of Kenyans were lost from police brutality?
The data that we have on deaths is 57.
No, not 73.
Not 73.
IPOA imesisitiza juu ya utekelezaji wa sheria ya theluthi mbili ya jinsia, ikiashiria kuongezwa kwa idadi ya maafisa ama nafasi zinazotengewa wanawake wakati wa kuajiri maafisa wa polisi.
In terms of to that gender rule, we note that Kenya has made a tremendous progress in terms of gender equality. However, within the space that we operate, which is policing, women officers comprise 10%.
Kwa upande wake, tume ya NCIC imeshinikiza ajenda kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana pamoja na kutatua mgogoro wa ardhi wa mipaka, ikielezea kuwa kamati ya mazungumzo inapaswa kupata suluhu dhidi ya matatizo yaliyopo kufuatia hatua mbovu za kisiasa ambazo zimeiweka nchi katika fujo kupitia viongozi wa kisiasa wenye ubinafsi.
National Dialogue Committee, this particular committee is a moment again for Kenya to be courageous enough and confront the past. But I want to say the reason why we've missed those opportunities is because when a moment comes for us to engage in reconciliation, it is only important if the politicians are unhappy.
Wanawake wakiwakilishwa na muungano wa maendeleo ya wanawake wametetea kutenganishwa kwa gharama ya maisha na siasa, wakitilia kuwa wanasiasa wameweka suala la siasa mbele badala ya kutatua kizungumkuti cha hali ngumu ambayo Wakenya wanaendelea kupitia.
We would appreciate a separation of matters to do with cost of living and politics, because cost of living is affected by other external factors, such as we had a prolonged drought.
Mazungumzo ya uwiano yakionekana kunoga yakiingia siku yake ya 26 hii leo. Suala nyeti linaloibuka ni kwamba kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya uwiano itaidhinisha marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010 ama itatupilia mbali mapendekezo kama yalivyowasilishwa mbele ya kamati hiyo kutoka kwa washikadau kuwepo kwa marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010. Stanley Lugaria, makao makuu ya Bomas, Nairobi.
Asante.